Yes, this is Bongo Hots, na kama huja subscribe basi ndo muda wako wa kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata notification zote ambazo zinakuja kila wakati, kila day hivyo yani. So I'm King of Love, na leo kwenye topic ya leo bwana, tunazungumzia maana ya upendo. Upendo ni nini na mambo yanayohusika katika upendo. Nianze na story moja tu. Kuna kipindi ambacho alikuwepo rafiki mmoja na rafiki mwingine ambaye ni wa kike na kiume ambao walianzisha mahusiano ya kimapenzi. Lakini mwisho wa siku mapenzi yao yalikuwa yanaenda vizuri mno sana sana sana. Ikifikia hatua hadi wananunuliana vocha, wananunuliana simu, wananunuliana kila kitu ambacho mpenzi anahitaji, au vipi? Lakini wakati siku moja akiwa amekaa sebuleni ametulia, anamsuka mpenzi wake kwa mahaba mazito, text iliingia na jamaa akaiona kiganjani mwake ile text ikisema, baby vipi leo unakuja? Mwanaume huyo alikasirika na kuchukua hatua ya kumpiga mwanamke wake, na baada ya kumpiga, bahati mbaya mwanamke alifariki. Akamchukua na kwenda kumzika. Lakini baada ya kumzika akaona kama pendo lake halipo tena na hata kuja kupenda tena, akaamua naye kujinyonga, na mwisho wa siku naye pia akawa marehemu. Nini maana upendo? Upendo ni hali ya kujali, kuheshimu baina ya watu wawili. Hakuna upendo ambao una watu watatu ndani yake. Huo ni upendo mwingine wa kindugu, lakini tunazungumzia upendo wa kimapenzi. So unapotaka kujua mtu gani anakupenda, kwanza lazima ujue mtu huyo ni mtu aina gani, anapenda nini, anahitaji nini, na anakutaka kwa muda gani. Kuna wanawake ambao wao wanachohitaji ni heshima, kuthaminiwa na upendo, lakini kuna wanawake ambao wanahitaji pesa, upendo na kila kitu. Lakini upendo hauwezi kukaa mahali ambapo mtu amefuata kitu. Upendo upo sehemu ambayo ukikaa, haijalishi una dhiki kiasi gani, una shida kiasi gani, upendo hapo ndo unapoishi, pale ambapo mtu wako hata kata tamaa kuwa nawe, haijalishi madhaifu yako, lakini ataishi katika kukuelekeza yale madhaifu ili uweze kuyabadilisha. So ili kumjua mtu anakupenda, itakuwa ufanye vitu gani au muangalie kwa vitu gani? Cha kwanza, mtu ambaye anaamka asubuhi na kukutext SMS yake ya kwanza, maana yake ni kwamba alikuwa anakufikiria wewe. Mwanamke ambaye anakupigia simu ni mwanamke ambaye anaonyesha mapenzi, anaonekana kwamba wewe kwako una muda zaidi kwake. So kwa wanawake huwa hawana kawaida ya kumpigia simu mtu ambaye hana mapenzi naye, ukiacha wale ambao wanaomba pesa. Hivyo basi katika upendo na pesa kuna kitu ambacho lazima kimoja kiwepo au kisiwepo katika mapenzi. Upendo sasa, unapozungumzia upendo, upendo ni hali ya mtu kuweza kukusaidia ikiwa yeye pia ana shida. Huo ni upendo. Lakini hali ya kumheshimu mtu ikiwa yeye haheshimiwi, pia huo ni upendo. Katika mapenzi sasa, watu wengi wanakuja kufeli kwa kuchukua maamuzi ya haraka, aidha kwa maneno ya kusikia, kwa maneno ya kuona wenyewe, na kwa maneno ambayo wanashauriwa na ndugu, jamaa na marafiki. Lakini kiukweli katika mapenzi hakuna ushauri wa ndugu ama rafiki endapo wewe umeona chaguo lako ni sahihi. Pale utakapokuambia mpenzi wako ana tabia fulani, jaribu kuchunguza na uone, je, umeridhia? Utaweza kumrekebisha tabia hizo? Ni sawa, wewe ni binadamu na yeye ni binadamu, mnaweza kuishi katika misingi ya kurekebishana na kuwekana sawa kila siku, na penzi linazidi kudumu. Mwanamke, mwanaume ambaye hupaswi kudate naye ni mwanamume ambaye yupo kwenye ndoa na ana familia. Wanaume hawa wamekuwa ni chachu ya kuwabadilisha wanawake wengine, kuwafanya kama vyombo vya starehe, maana wanaamini kuwa nyumbani yupo mtu, basi wewe utatumika. Na nikwambie tu, pale unapohongwa 100,000, usijifikirie kwamba wewe ni mzuri sana, amekupa 100,000 basi ukaenjoy na maisha. Ni kwamba amekupa 100,000, lakini mwenzako ana mipango na mke wake zaidi ya milioni 20, imebaki 100,000 ya change, amekupa basi unajisikia kama unapendwa. Nikwambie, huo sio upendo. Ni kwamba atakuhitaji kwa free sex na utakubali kwa sababu anakupa pesa, lakini mke wake nyumbani yupo. Nawe mwanamke, Mwanamke inatakiwa ujue thamani yako, ujipende, ujiheshimu na ujilinde, kwa sababu wanaume wana maneno mengi sana ambayo yatakufanya wewe ujihisi unapendwa lakini haupendwi, na ukichezewa maidia tu unaachwa. Kwa wanaume, mwanamke anayekupiga vizinga kila siku, yeye ukitaka kuonana naye atakwambia nauli, mara anahitaji pesa hiki na hiki, ana shida mbalimbali, kila siku yeye ni shida tu. Na pale unapoweka upendo mbele, yeye anakuona kama ni kikwazo, anakuona kama ni usumbufu. Unamtumia meseji hakujibu meseji, unampigia hapokei, lakini baadaye akiwa na shida yake atakwambia oh my, nilikuwa busy. Hakuna upendo wa namna hiyo. Upendo uko pale ambapo mtu hafusiwi kufanya kitu chochote katika mahusiano. Akitaka kupiga simu kwa mpenzi wake atapiga, amemiss asubuhi, mchana, jioni, atamtafuta kwa ule muda ambaye anajua kabisa mwanaume wangu yuko free au mwanamke wangu yuko free. Ukiona mtu wewe anakutafuta, basi jiweke kwenye jitihada, jipe moyo, jifunze kupitia wengine ambao mahusiano yao yanavunjika bila sababu za msingi. Kwa hiyo jifunze kuweka mahusiano yako katika msingi ulionyooka, hiyo itakusaidia katika mapenzi. Lakini pia kwa wale wenye hasira za karibu, ukiona mpenzi wako akukera, unaweza ukasogea pembeni, ukakaa, ukatafakari, ukawaza, je, baada ya kufanya tukio ambalo nataka kulifanya nini kitatokea mbele? Hiyo itakusaidia. Kwa hiyo wale ambao wana hasira za karibu sana katika mapenzi, usichukue uamuzi wa haraka zaidi. Natumaini kupitia Bongo Hots sina la ziada tena, na mimi ni King of Love, na kama umeelewa mchango fulani hivi unaweza uka comment down hapo, alafu sisi tutapita nao comment yako kama upepo. Na kama hujasubscribe basi ndio muda wako wa kusubscribe sasa, lakini pia unaweza kushare na kupeleka link kwenye magroups mbalimbali tuweze kufika mbali zaidi na kuwajuza watu ambao wana uhitaji wa kujua mambo haya, maanake watu wanaoteseka na mapenzi ni wengi sana sana sana. Ciao.